Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida. Naona bwana penzi lake pamoja na Harmonize linazidi kukolea, linazidi kunoga. Na sasa hivi bwana Kajala kitu ambacho anakifanya ni kwamba ameanza kuyatumia yale maneno ambayo Harmonize alikuwaga anayatumia kipindi kile ambapo anasota katika kumwomba msamaha Kajala Masanja. Kulikuwa na neno maarufu sana ambalo alikuwa analitumia Harmonize, neno la take me back. Take me back. Kajala Masanja bwana anaona sasa hivi na yeye bwana ameanza kulitumia hilo neno, na hii hapa hivi inaonyesha kwamba bwana ameshamkubalia Harmonize na sasa hivi wako pamoja. Na Harmonize bwana anafurahi kweli kweli kuona mwanamke wake ambaye alikuwa anamsotea kwa muda mrefu sasa hivi yuko naye. Wanakula maisha, wanaenjoy maisha. Watu wanasema kwamba Paula mbona sasa hivi haonekani pale ambapo Kajala yupo, au Kajala amempumzisha kwanza Paula nyumbani kwamba bwana pumzika hadi mambo atakapokuwa sawa, kwa sababu hatumuoni kabisa yupo na Kajala. Kajala anaonekana anakula bata peke yake na Harmonize hayupo naye wala Paula hayupo naye. So watu wanafikiria atakuwa labda nyuma ya kamera na nini, so hawataki labda aonekane au hawataki Harmonize aonekane na Paula aonekane. So siku akija kuanza kuonekana moja moja na Paula pia ataonekana, wanakula bata kwa pamoja. Unaona bwana. Sasa Kajala Masanja akaweza kupost hapo picha katika muonekano fulani amazing alipokuwa kwenye mbuga za wanyama kule, nadhani hapo ni Tsavo Wildlife ambapo alikuwa juzi hapo. Na Kajala Masanja bwana, kitu ambacho amekiandika ndio kimekuja kuleta gumzo. Yeah, Kajala baada ya kupost hiyo picha amekuja na kusema take me back, alafu akaweka emoji ya kucheka na kukodoa macho, alafu akasema au basi. Anasema take me back au basi. Unaona bwana. Sasa hili neno la take me back tunafahamu alivyokuwa anaitumiaga Harmonize kipindi kile ambapo anamsotea Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani. Kwa sababu kwamba tupe lile mwe, yakaja akasema kwamba Unyakyusa mwingi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba atakuja sasa hivi my boss manager. Hapa akaja akasema kwamba kwani hata umemaliza kuandika kasha comment tayari. Kwa sababu kwamba kweli mapenzi yamekolea. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja tunaomba kama meneja wa Konde Gang utuangalie na sisi wachezaji wa comedy, wachekeshaji wa comedy, sisi watoto wa kike tunaopambana kivyetu. Kwa sababu kwamba wi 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 mkamwambie Konde Boy wake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tutakurudisha oho. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umeupiga mwingi mama, ila Kajala Masanja una nini lakini. Kwa sababu kwamba meneja kama meneja. Kwa sababu kwamba du msemo wa Konde Gang, wa Konde Boy huo. Huyu hapa akaja akasema kwamba haya mama tuumizeni. Kwa sababu kwamba msemo wa Konde leo umeposti msemo wake, kesho utaposti sura yake. Na Kajala Masanja inavyoonekana jamaa, mwanamke huyu ni mgumu kumposti Harmonize, yani anaenda taratibu, yani ni step by step. Jana aliweza kuposti gari ambayo Harmonize aliweza kumnunulia na watu wakasema du, kumbe tayari bwana Sivi Kajala Masanja ana drive ile gari. Kwa sababu bwana aliweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram inaonyesha ile gari ambayo aliweza kununuliwa na Harmonize, Range Rover yenye plate number ya Kajala Masanja. Ameweza kuiposti, watu wakasema okay, kumbe ameshakabidhiwa na sasa hivi anaendesha mwenyewe. Sawa. Kapigia mstari hilo na sasa hivi tunasubiria tu tuje tumuone amemposti Harmonize na kumwandikia maneno mazuri. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanakisubiria. Kwa sababu kwamba uogopi wewe. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba kwani Uncle Chumali hana bando au kwa kuwa usharudi hataki tena kucomment. Kwa sababu kwamba Kajala msiri sana wewe. Kwa sababu kwamba una nini lakini, kwa sababu kwamba eti unajua nini kuhusu mziki Kajala Masanja. Kajala Masanja kama meneja unajua nini kuhusu mziki? Kwa sababu kwamba sometimes you preach what you can do. Kwa sababu kwamba da Mungu saidia mtoto wa watu atulize akili. Mungu saidia mtoto wa watu. Mtoto wa watu atulize akili. Kwa sababu kwamba sisi wa Makonde hatuna ubaya na wewe shemeji yetu Kajala.
Kwa sababu kwamba nasubiri comment ya Harmonize, kwa sababu kwamba kiboko ya Harmonize hii hapa, kwa sababu kwamba sawa mama, kwa sababu kwamba sumisha rudi, kwa sababu kwamba umefanya nicheke kwa nguvu, lakini mama Paula. Mwingine anasema kwamba mwanamke kama hujawahi, okay. Kwa sababu kwamba Kajala hiyo au basi sisi hatujui, wacha tubaki na hiyo hiyo. Anasema yeye yenye umeanza nayo ya Take Me Back. Kwa sababu kwamba Kajala umenichekesha sana, nimefurahi sana Kajala Masanja kuweza kurudiana na Harmonize. Muishi salama, maisha ya upendo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi mkikaa chumbani unamcheka mwenzako alivyokuwa analialia Take Me Back, si ndivyo? Mwingine akaja akasema kwamba umewadhihaki simba na chui. Kwa sababu kwamba baki ya wapi sasa jamani, au basi. Kwamba bwana sasa hivi Kajala Masanja akikaa na Harmonize chumbani wanaanza kuchekana bwana, ulivyokuwa unalia nini Take Me Back. Watu walivyokuwa na kucheka walikuwa wameanza kukuita mzee wa Take Me Back na nini. Wanacheka wanafurahi. Maisha si ndo hayo hayo. Anasemaje huyo? Anasema kwamba I hear some people come to see if you are still the same stupid person. And by the way, you are stupid woman among I've ever met. Anasema kwamba baada ya kujituma kwamba baada ya kujituma umeamua kuuza mwanao pamoja na utu wako kwa sababu ya pesa. Kwa sababu kwamba nimewaona leo Shem na kaka mnatokea jamani. Wengine sasa kwamba msili tena sana tu. Kwa sababu kwamba mazoezi siku hizi basi tena. Anasema kwamba maana bata ni kila siku. Anasema kwamba old woman reasoning like a baby. Kwa sababu kwamba kumbe unawaza kama mimi I say. Kwa sababu kwamba chui achukua huyu tena. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti eti Take Me Back. Kwa sababu kwamba ila Kajala bwana una vichekesho sana I say. Kwa sababu kwamba kipindi upo online Harmonize alisema anataka kuchezee tena alafu akuache, akaongezea na kusema eti safari hii anataka avuruge ukoo mzima mpaka mpate stress. Sijapenda ise huyu kijana kakusema sana ise mpaka nimemkimbia. Anakuja kushtaki hiyo kesi za uongo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.